Wakazi wa mtaa wa Maswa, kata ya Igoma, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wamejikuta wakikumbwa na taharuki baada ya kufungua jeneza na kukuta hakuna mwili wa marehemu, licha ya kutoka hospitali ya rufaa Bugando akidhania kuwa kuna mwili tayari kwa ajili ya kuagana na kusafirisha kuelekea nyumbani kwao mkoani Tanga kwa maziko. Tuungane naye Wilson Elisha.
Wahenga husema.
Viongozi wa dini wana wajibu wa kuombea watu wenye faraja na wasio na faraja. Na hapa Mchungaji Josephat Magumba wa kanisa la Holy Ghost Revive ambaye anachukua jukumu la kuombea mwili wa marehemu Godfrey Kasiani.
Mungu naomba uwe pamoja na familia hii na yote ambayo yametokea, Mungu kape faraja ndani ya mioyo pamoja na wananzengo wote pia, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ninakushukuru Mungu mkuu, maana unaweza. Tupe amani na zaidi ya yote ukatutie nguvu na faraja katika maisha yetu.
Kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Maswa Mashariki Filipo James amesema tukio hilo limeleta taharuki katika mtaa wake, hivyo watahakikisha wanafuatilia kwa umakini ili kubaini chanzo cha kuletwa jeneza lisilo na mwili wa marehemu.
Halo.
Tunaandaa kwamba toe mwili wa marehemu tuweze kuaga.
Maraba.
Mchungaji aliingia akatoa akapiga maombi. Baada ya kumaliza maombi, wanaandaa meza nje ili waanze kuaga wananzengo.
Ongea, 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 nimeshakwambia salama, ongea. Nani?
Walipofunua mle ndani kuangalia, wakukuta mwili wa marehemu, walikuta sanduku liko wazi, ndio ikawa shida sasa.
Mmoja wa ndugu marehemu Maganga Kipili ametoa ufafanuzi kwa nini wamebeba jeneza lisilo na mwili.
Wamochwari wanadai hela ya kuoshea, wakatukuta pale kwenye malipo. Tukawapa, wakasema tumeshamaliza, jeneza liko pale. Sasa wakati wanatuambia jeneza liko pale, sasa kilichochanganya wa mochwari kusema kwamba jeneza tumeshamaliza kila kitu, mbebe tu. Sasa kagari kana, wakati kanarudi reverse pale, hawa wakubeba walijua maiti imo, kwa hiyo walivuta tu wakaingiza kwa kuwahi ule muda. Na kweli wakati tunamaliza kuingiza tunafika getini saa 12 kamili. Kwa watu tukaleta tu moja kwa moja kwa kujua mwili wa marehemu umo.
Lakini katika hali isiyo ya kawaida, mwenyekiti wa maafa wa mtaa huu Jumanne Mbogala na baadhi ya waombolezaji wameshangazwa na kitendo hicho, jambo ambalo limewalazimu kurudi katika hospitali ya rufaa Bugando kufuata mwili huo.
Kwa ameleta gari tukaondoka kwenda Bugando. Kweli tumemkuta marehemu yuko pale pale alipooshwa jana kwenye meza amelala kama kawaida, amevalishwa. Basi tukachukua mwili tukubeba tukaweka kwenye jeneza na kuja hapa sasa.
Walipaswa waende na wananzengo na baadhi ya wananzengo, lakini waliondoka wao kama wao tu. Familia haikutoa taarifa hizi kwa nzengo kwamba sasa tunaenda wapi mochwari. Wameondoka tu wao kivyao vyao.
Hata hivyo, mwili wa marehemu umefanikiwa kuletwa nyumbani kwake kutoka hospitali ya rufaa ya Bugando na waombolezaji wakapata fursa ya kuaga mwili huu tayari kwa kuusafirisha kuelekea mkoani Tanga kwa maziko. Marehemu ameacha mjane na watoto 7. Nikiripoti matukio kutoka Mwanza ni Wilson Elisha wa Radio Free Africa.